Hivi nani mama yako?
Jamani mama.
Wewe naweza kumzaa mtoto mkubwa kama wewe? Wewe tena koma koma kabisa. Huyu vipi hivi unavyoniona naweza kuzaa mtoto mkubwa kama wewe? Ha? Mbona unataka kunizeesha hivi?
Mama unanikataa.
Hivi Hivi una akili nzuri wewe? Nani mamako nakwambia? Mimi sio mamako. Hebu nenda nje, toka. Wewe, hebu toka.
Mama. Mama unanikana leo hii mama.
Wewe, hebu inuka. Inuka.
Mama.
Wewe nani mamako huyu vipi jamani?
Mama.
Wewe, inuka toka nje.
Lakini mama.
Inuka, inuka tafadhali. Watu wameshakuwa wametulia wanapiga makelele, hebu nenda huko.
Mama.
Tulia na nini unahuzunika? Unachohuzunika unahuzunika nini? Kwa hiyo nyinyi mmenifanya mimi mjinga mimi humu ndani. Eh? Mpaka familia zako sasa hivi zinafika ndani. Haya, niambie yule nani?
Mume wangu yule mimi simfahamu. Yaani sijui katokea wapi. Yaani hivi unavyoniona mimi naweza kuwa na mtoto mkubwa kama yule? Ha? Muda wote tuliokaa mimi na wewe hapa. Si ningekuambia mimi sina mtoto.
Kwa hiyo yule chizi amechanganyikiwa.
Mume wangu mimi sielewi, yaani hapo ndo najiuliza, yaani sijui katokea wapi. Niamini mume wangu, mimi sina mtoto kweli.
Nachokuuliza yule ni chizi mpaka amechanganyikiwa, yani kupiga, yani kutoka kote kwa mfika ameingia nyumba hii, eh? Na kabisa kabisa inavyoonesha wewe na yule. Hapana, kuna kitu. Wewe yule ni mtoto wako. Unachokataa unakataa nini? Nini unachokataa?
Mume wangu mimi sina mtoto, niamini, yule sio mwanangu. Hivi angelikuwa mwanangu mimi ningemfukuza kiasi hicho?
Kwa hiyo mimi yani siku zote ulikuwa unanichukulia mimi mbugilauti, si ndio? Aha, sawa. Naamini ipo siku nitakuja kujua ukweli. Wewe si unanificha? Haya, endelea kunificha.
Jamani, hivi siku mume wangu akija kujua ukweli, sijui itakuwaje. Mbona nitapitia wakati mgumu sana. Didi mwanangu.
Abe mama. Nipo hapa.
Upo huko? Ah, sawa. Mbona upo huko?
Nilikuwa nakusubiri hapa mama.
Afadhali maana kuna jambo nilikuwa nataka nikuelekeze.
Jambo gani hilo?
Si unajua babako alishakufa miaka mingi iliyopita.
Ndiyo.
Alafu maisha yangu kwenye nyumba za kupanga magumu, kula tu kwenyewe kwa shida.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuelekeze. Mimi nataka nimepata kazi sehemu nataka niende. Ninavyoenda huko wewe inabidi nikupeleke kwa kakako.
Sawa mama, afadhali hata Mungu amekusaidia umepata kazi, labda inaweza ikatusaidia.
Ni kweli. Sina namna, inabidi tu nifanye hivyo, nikuache kwa muda. Sawa?
Ndiyo, lakini nitakukumbuka mama.
Usijali mwanangu, mimi nitakuwa narudi.
Sawa.
Sawa. Sawa. Begi lako nishakuandalia, kwa hiyo kachukue.
Sawa mama.
Mbona nitapitia wakati mgumu sana.
Yaani jamaa kaniharibia mademu wote na wote kaniharibia. Sema isiwe mbaya, haina shida. Kama maisha ndo mahangaiko hivi, haina noma. Mimi nitamharibia tu. Anyway, isiwe taabu sana. Sema sio mbaya. Dada vipi? Dada samahani. Mimi naitwa Cosmas. Naona umekaa hapa mwenyewe mpweke sana. Mwenyewe nimekuwa mpweke sana. Sema isiwe taabu kama tukiweza kuwasiliana hivi. Kwanza kabisa dada, nimshukuru Mungu, lakini pia nishukuru serikali ya Muungano wa Tanzania kukutana na wewe ni kama bahati hivi kukuona hapa. Yeah, mimi naitwa Cosmas, nimezaliwa mwaka 2007. Mwaka juzi tu. Huu ni mwaka wangu wa pili kutoka nimezaliwa. Dada, mimi changamoto yangu moja tu, nimekuwa nateseka sana kwenye mahusiano. Mbona umekuwa mnyonge sana